Cha Ziwani B. Wapiga kura, unaona kura pia ni haki tu, kama umetimiza sifa haijali hali yako, hata kama ni mgonjwa unafahamu vizuri, unaweza kuletwa na familia yako ukapiga kura, kama ambavyo unaona bwana Kijacho naye yupo hapa tu.
Timu mnakusoma. Nakusoma basi kwa wote kwa msala kwangu
Afande mgeni rasmi, kama unavyoona watu wameanzisha vurugu sehemu ya kupiga kura, zile vurugu bado zinaendelea kwa sababu tunazofikiria watu labda kuna watu wengine wameruhusiwa kwenda kupiga kura, lakini walinzi wale walitizama, huyu mama mjamzito ni pamoja amechelewa, lakini acha akapige kura. Huo ni mlipuko wa kawaida. Mheshimiwa mgeni rasmi, angalia tofauti ya askari na raia. Askari ameanguka anaondoka kimiondoko ya kimapigano, lakini raia huyo haelewi, anaondoka tu kikawaida. Hii nayo pia inaonyesha. Lakini kule wale walioanza vurugu kumbe ni wahalifu wa kura, wako wapi? Tutawapata vipi?
Unaitwa na kamanda.
Hiyo ni timu sasa ya C2B ambayo inasonga mbele kuja eneo la tukio.
Zoezi la kusoma na afande kamanda namsoma, naomba maelekezo afande.
Attention ile tu elekea kule. Ambao unasikia taarifa ya mlipuko wa bomu pale kwenye kituo cha uchaguzi ulisoma?
Na kwa kuwa taarifa imefika kwamba kumetokea mlipuko, kwa hiyo imetoa wataalamu wawili ambao wenyewe wana utaalamu wa mambo ya milipuko kuja kutizama, je, ni mlipuko wa aina gani, pako salama,
Afande, nimekusoma na tayari maiki kwenye eneo la tukio afande.
Romeo.
umesababishwa na nini, mlipuko mkubwa, mdogo, pengine kuna vyanzo gani vya milipuko. Kutokana na utaalamu wao wataelewa wenyewe.
Timu nasomeka leo.
Wanaanza ukaguzi kuzunguka jengo zima kwa upande wa nje.
Afande anze na afande CRT kamanda over. Afande CRT kamanda.
Kwanza wanatizama Sudan wamo ndani ya jeshi la polisi. Kwa hiyo jeshi la polisi lina wataalamu wa kila aina kulingana na mahitaji na wakati husika. Anapewa taarifa nini kimetokea, mkuu yule wa timu ile ya upelelezi,
Leo hili. Okay.
na wanafika kama unavyoona, wakiwa na watu wanaoweka cordon tape, ile mkanda maalum ambao unazuia watu wasiingie eneo la tukio ili vielelezo visije vikaharibika, lakini pia na vifaa mbalimbali vya kupimia eneo la tukio. Hali kadhalika unaona kama nilivyosema, wataalamu, kuna mtaalamu wa picha yule, kwamba hawa wahalifu wameshambulia, lakini wanazidi kutokomea ndani kabisa ya msitu. Kwa hiyo na wao sasa wanaamua kurudi nyuma taratibu, sio kwamba wameshindwa, hapana, kwa sababu wameona wale wametokomea mbali zaidi. Mtuhumiwa wa pili naye anasogezwa katika eneo lile kwa ajili ya upekuzi wa kina. Na kama unavyoona mavazi ya watu kama haya, unaona yenye upapi mweusi, anaambiwa asogee sehemu inayoenda kufanyiwa ukaguzi. Kunafunguliwa buti, sehemu ya kuwekea mizigo, sehemu ya nyuma ya kuwekea mizigo, na mara inapofunguliwa visanduku vilivyoibiwa kwenye kituo cha kupigia kura cha Ziwani B vinakutwa ndani ya gari. Lakini ukumbuke, waliulizwa kuna kitu chochote ambacho sio mali yenu? Wakasema hapana, chochote kitakachokutikana humo ni mali yetu. Wamejihalalisha hawa, wamejihalalishia masanduku ya serikali ya kutilia kura, wamejihalalishia kwamba ni ya kwao. Wakati huo mpiga picha naye yuko makini kuchukua matukio yote ambapo itakuwa kama ni sehemu ya ushahidi. Vile vile kunakutwa na silaha moja ambayo walikuwa wanaitumia katika askari pamoja na watuhumiwa wanachukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria. Na kwa onyesho hili, Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ndio patakuwa mwisho wa onyesho letu hili ambalo limejumuisha mafunzo mengi ambayo askari hawa wamejifunza wakiwa katika mafunzo yao hapa chuo cha polisi Zanzibar. Na hata kama hawa watuhumiwa wasingetoka msituni leo,